Migori County, Uriri constituency, Kamgundo location, home. Mimi nikianza na vile Omosa amesema, umejua beta tuseme tu kweli. Congratulations kwa Waislamu. Wanafanya poa kuliko sisi. Wanafanya poa, wako na advantage mingi kuliko sisi. Hiyo ni ukweli. Christians, kusema tu kweli, sisi tumefanya dhambi mingi sana kuliko hao watu wa Waislamu. Ni watu wazuri sana. Hata ukiangalia zaidi ya poverty, umaskini, sisi Christian tuko mbele.
Ndo tumebeba. Umaskini tumebeba.
Tuko mbele kuliko hao watu. Kama nataka kupea tu wa Kenya tu example moja tu. Kama unataka kujua hii kitu ni ukweli. Na kitu najua Christian tuko cheap. Hati kwa mapenzi na tena tuko na roho mbaya. Christian ndiye mtu unaweza kaa naye kwa plot. Kusema tu kweli, huyu jamaa anakula, anamwaga chakula kwa dustbin na wewe ni jirani yake na unaona na kupei. Hiyo ni Christian namba ngapi? Namba moja.
Atafukuza mtoto akule.
Hata kuacha hiyo, dem Christian kuingia box pia ni rahisi. Huwezi kaa na yeye kutoka Nairobi hadi Mombasa bila kujua jina yake. Hata kabla nyamaza, kabla ufika hata Mlolongo, asa ingia box.
Ashaingia box. Sana kuomba 500.
Tukiachana hiyo, hiyo nilikuwa naonja tu. Asante sana kwa Waislamu. Omos, we proceed na kufanya vile unafanya. Very soon mimi pia nitakuja huko. Nikiingia kwa hiyo mambo ya Kalonzo. Kalonzo yeye alibebana Oparanya, akabebana na sijui nani baba. Alibebana na Eugene. Wakaenda kuona pastor. Sijakataa. Kuna vitu zingine si lazima tuweke siasa baba. Lakini Kalonzo lazima tumchape tu. Hata Biblia inasema ile masaa nilikuwa mgonjwa ulikuja kuniona. Hati Mungu sikukuja. Ulikuwa wapi? Ile Margaret Wanjiru alikuwa mgonjwa pale, aligongwa na gaidi, ndiye alikuwa Mungu. Tena naulizwa, masaa nilikuwa njaa, unipea chakula? No.
Hukunipa chakula.
Ule kile nisonga songa alikuwa anaombanga chakula ndiye alikuwa Mungu. Na ulikuwa na chakula na sasa Kalonzo alifanya poa kuenda kutembelea huyu mama. Sasa vitu walisema ndiye mimi sijui. Siwezi ingilia pale. Kuna vitu zingine za politics na zingine za social life.
Social life.
Nataka kumwambia tu Kalonzo hivi. Kalonzo, weka kama mwanaume bwana. Mwanaume akisema no ni no. Sijui hata ako wapi. Yani hii community, yani Wakamba. Wakamba ni yani watu nimepata, yani wananga pressure.
Kama vinyonga.
Yani wanatulia tu. Na akifika 2027 utasikia wanasema kanesa kanesa. This time round ni Kalonzo ba, Kalonzo ba, Kalonzo ba.
Karolova.
Kalonzo ba ya nini bwana? Mwambie ni Kalonzo aanze kupiga campaign. Si kazi kwa ya kwenda kuona pastor, no. Anza mapema bwana. Wacha uoga. Baba amekuachia nafasi. Na if not, achia vijana waingie hapo katikati. Hatutaki ujinga. Okoa Kenya bwana. Tutakusukuma hata kama unalala, tutakusukuma. Tutakusukuma. Fanya mambo. Wacha mambo ya uoga unasema oh oh nini? Unajua tu kura ya Ukambani ni yako. Saa hii hata ungekuwa umesha kuja Nairobi, unaenda Western, unaenda Kakamega, unaenda Nyanza, we tembea. Uko na pesa ya kutosha. Alafu kuna wengine wanasemanga oh, Oparanya ni weak. What is the meaning of weak? What is the meaning of hiyo kisungu? Hiyo kisungu chipi inaitwa weak. Hadi mtu anasema Oparanya ni weak. Oparanya ni weak.
Kitandani ama wapi?
Ati Nyang, we unajua maana ya Nyang ni nini? Nyang peke yake, Nyang. Nyang ni crocodile, kile kitu iko na nguvu. Hadi unasema Oparanya ni weak, weak ya nini? Bwana, politics si nguvu. Siku hizi ni hivi, akili. Tumia akili, faulu mbele. Hadi watu wanataka kutumia kifua. Kifua iliisha. Kama unataka mtu alikuwa weak, ni Moi, former president. Hata unasema ati ODM. ODM ijavuma kuliko chama ya KANU. Formed 1960 mpaka 2002, hiyo ni how many years? Wale wanajua hesabu. How many years?
Ikivuma 33 years na ODM iko na 16. Bado iko mbele ya ODM na how many years? 14. Na after Kenyatta kukufa 1978, Moi akaingia. Akina Matiba walikuwa wanajua huyu jamaa hajasoma, tutamng'oa. Juu alikuwa anajua wako weak. No. Moi akajua hao wamesoma kuliko sisi, kuliko mimi. Kitu nitafanya ni kanyonga mtu moja moja. Ukileta kucha yako na nyonga. Ali rule for how many years? 24 years. Oparanya anaweza rule hata for more than 24 years. Ati unasema oh, bwana, so long as mtu ameenda shule, huyo mtu anaweza rule.
Hatuwezi chagua bwana Kalonzo.
Hey, wacha Kalonzo, mimi ni kwa Oparanya. Kalonzo ni up to him.
Sawa, hapo sawa. Hapo sawa.
Hey. Ati unasema kifua, ati wewe ni ujasiri. Goliath alikuwa ujasiri lakini at long last aliuawa na David. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Sasa David ni Simba Arati.
Hey. Simba Arati akisikana na kolabo ya Oparanya, hiyo itafaulu.
Yeah. Simba Arati ni David.
Ya mwisho wa vijana wenzangu. Wale wamepewa platform na TikTok na Facebook na YouTube na wanafanya vibaya.
Mimi siko TikTok.
Hey. Huyu kijana amekufa. Anaitwa BRIAN CHIRA. Mimi kama kitu Songa Songa nimesema pole sana.
Kwa familia.
Hata sisi tuko kwa jani. Sisi wote ni wageni.
Sikufi. Mimi sikufi.
Kidogo kidogo tu baba.
Siko kwa njia.
Sisi wote ni wageni. Na tuko kwa safari.
Tunaenda.
Stage yako ikifika unafanya nini? Unashuka, unasema asante Mungu. Lakini Mungu anaweza kupea talent na unacheza naye. Eh? Anaweza kupea talent na ucheze naye. Naone huyu kijana vile anaenda anaweza kuharibu dunia. Aseme wacha ukufe kama wewe bado ni myangu. Sababu gani nasema hii kitu? Kifo ni uchungu. Mimi najua kifo ni uchungu. Juu imeshaingia kwa familia yetu huko nyumbani. Najua vile mtu ana feel akipoteza mtoto yake, akipoteza mama yake, akipoteza baba yake. Lakini kuna kifo zingine tunaweza kuprevent.
Zingine
BRIAN CHIRA, huyu ndiye mtu kijana mdogo, hajafika hata 40. Hajafika hata 35. Kijana anaweza decide atoke tu kwa social media aseme yeye ni gay.
alikuwa na future.
Aseme yeye anakulwa nyuma. Hey, hey.
Na atoe nguo mbele ya hoteli.
Over my dead body. Yani unasema wewe ni mwanaume na wewe ni mwanamke at the same body. Eh? The same body ni moja. Na wewe ni mwanaume na wewe ni nani ameshaona mwanaume akiattend? Nani ameshaona? Nani ameshaona mwanaume akishika mimba?
Nani wewe tuambie, wewe mchawi basi.
Nani? Na anashika mimba na wapi?
Wewe ni mchawi.
Na wapi? Huyo kijana kusema tu kweli. Huyo kijana Mungu ndiye alikasirika na yeye.
Bibi yako akiwa na mimba unasikia kwa mwili. Si umeshika mimba?
Nyamaza, sawa. Unasikia lakini huwezi beba. Nasema huyu kijana hata kama amekufa ameacha legacy gani? Sisi kama wa vijana tunaweza kupra tuende line naye mbele. Tuseme BRIAN CHIRA alikuwa hivi na hivi. Huyu kijana alikuwa anasema yeye ni gay, ati yeye anakulwa nyuma na yeye yani hata kama Mungu alikuandikia 70 years, anasema there's no need.
Anabusu vijana.
Wacha nikate mwaka zake. Akakufe kama kuna 30. Juu huyu akiproceed mpaka afike 70 years na vile anatembeza hii nyuma yake, wangapi watachukua tabia yake? Tabia mbaya. Hata kama uko mchawi, uko na tabia mbaya bwana. Hata mahali umelala, Mungu amekuchukia. Sikudanganyi. Hii hata Biblia ukisoma from Genesis to Revelation, huwezi pata mwanaume alikuwa anafanya hiyo kazi alikuwa anafanya. Kuna mimi nasemanga hapa Kenya, kuna challenges tunaona hapa Kenya kulingana na tabia yetu.
Na wale walifanya walichomwa.
Masai walileta wanaume wawane, ndio akina BRIAN CHIRA walitoka. Eh? Akasema yeye pesa, hata ukisoma River and the Source page 198 about nani,
Akoth na Margaret Angora.
about Vera na Beki. Beki akikufa aliandika wili yake akamwambia Uhuru brother yake, ende usome, money cannot buy life. Nataka kumwambia BRIAN CHIRA, unaweza enjoy dunia lakini pesa huwezi buy naye maisha.
Hayuko.
Ulipata pesa ukiuza matako yako, leo hii Mungu alikasirika na wewe.
Nikimaliza, mtu amebaki tena ni moja. Siogopi kusema. Mtu amebaki ni Jaluo mwenzangu. Tena yeye pia napea warning kutoka na Mungu. Mungu aende mpaka leo hii sijawahi ona Jaluo anaomba kwa social media anamwambia mtu unitumie 100 nikunyongie.
Tap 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 tap.
Huyu ni anaitwa Wendy, anaitwa nani?
Wendy.
Wendy.
Tap tap na mia, tap tap na mia.
Sio Wendy, ni Cindy.
Msindi.
Cindy yeye anasema tuma 100 nikunyongie. Mungu ndiye amekupea hiyo nguvu unanyonga naye. Leo hii nyonga, kesho nyonga. Nimekupea. Mimi si Mungu, lakini hiyo dhambi unafanya sisi kama Wajaluo hatutaki. Kama unataka
Unaharibu vijana.
kunyonga, change community yako, enda Europe, fanya hizo vitu. Na kama utaproceed na kunyonga, nasema tu kweli, ili masaa utanyonga hiyo hiyo nguvu unatumia, utakwama hapo.
Hiyo ukisema tap tap.
Cindy, utanyonga na hiyo masaa unapanua mdomo yako, unataka kufanya hizo vitu zako, unasika hizo matiti yako, utasika milele na milele, na utaona Mungu.
Hasira ana.
Ujinga kama hiyo, ati we ni mwanaume aina gani?
Unatuma 100.
Enda hata River Road ununue wanawake, enda hata Masimba hapa nunua wanawake, enda Mayumayu nunua wanawake.
50 bob. 100. 10 bob.
Mwanaume aina gani? Vile wanawake ni wengi, ati niko ati na kutumia yani ofuko yangu hii natoa simu ndio hii, ati nawekea Cindy, alafu nione kwa screen Cindy atoe mwili yake aninyongie,
Unatuma 100 unyonge bwana. 100. Kinembe, usiogope kusema kinembe.
nipanue macho yangu, namwambia Cindy tena tena mpaka piga 1000.
Uangalie.
Hata hiyo pesa maoni nilipata, umelaniwa mpaka wajukuu wako wote. Asanteni.